Karibu sana kwenye channel yetu ya Izoko World. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayotokea kulia kwako. Asante sana.
Mohamed Abubakar na safari yake ya ajabu kutoka kufanya usafi katika ndege hadi kuwa rubani kamili, yani official pilot. Kabla kukusimulia nakala hii nzuri, nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Eddie Black. Hivyo unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel yetu ya Izoko World ili usipitwe kila tunapopost video mpya. Sasa twende nami. Katika uwanja wa ndege wa Kaduna, mvulana kijana aliyevalia mavazi ya kazi alisafisha viti na sakafu za ndege kwa malipo madogo ya naira 200 kwa siku. Jina lake lilikuwa Mohamed Abubakar, na ingawa kazi yake ilionekana kuwa ya kawaida, ndani yake alibeba ndoto kubwa, ndoto ya kuruka angani kama rubani. Kila siku alipokuwa akifuta madirisha ya ndege, aliwatazama marubani wakiwa wamevalia sare zao za heshima, wakipita kwa kujiamini kuelekea chumba cha marubani. Hakusikitika wala kukata tamaa, bali aliona nafasi yake kama hatua ya kwanza kuelekea kwenye hatima aliyoiota. Mohamed hakuwa na elimu ya juu wakati huo, lakini alijua kuwa bidii na kujifunza kwa vitendo kungeweza kumvusha. Alifanya kazi kwa uaminifu, akionyesha utendaji wa hali ya juu ambao ulimfanya apande daraja ndani ya shirika la Kabo Air. Kupitia nafasi hiyo, alijifunza zaidi kuhusu uendeshaji wa ndege na taratibu za usafiri wa anga. Miaka ilivyopita, ndoto yake ilizidi kupata nguvu. Alipojiunga na Azman Air Services, aliamua kuwa huu ulikuwa wakati wa kuwekeza kwenye ndoto yake. Kila senti aliyopata aliitunza kwa makini ili kujiandaa kwa mafunzo ya urubani. Haikuwa safari rahisi, alihitaji nidhamu kali ya kifedha, kujitolea na kuvumilia changamoto nyingi. Hatimaye, juhudi zake zilimfikisha nchini Kanada ambako alijiunga na shule ya urubani na kupata leseni ya urubani wa ndege binafsi, Private Pilot License. Ilikuwa safari yenye majaribu, changamoto za kifedha, upweke wa kuwa mbali na nyumbani na ugumu wa mafunzo. Lakini kila changamoto ilikuwa ngazi nyingine kuelekea kwenye kilele cha ndoto yake. Aliporudi Nigeria akiwa na leseni ya urubani, hakuishia hapo. Aliendelea na mafunzo yake, akazidi kujiimarisha na hatimaye akapata leseni ya urubani wa kibiashara, Commercial Pilot License. Ndoto yake ilikuwa karibu kutimia. Baada ya zaidi ya miaka 20 ya bidii, kujituma na kujifunza bila kuchoka, Mohamed Abubakar alipandishwa cheo kuwa kapteni wa Azman Air. Kutoka kusafisha ndege hadi kuziendesha, safari yake ni ushahidi kwamba hakuna ndoto isiyowezekana kwa mtu mwenye bidii, subira na nia thabiti. Kwa kumalizia, leo hii Kapteni Mohamed Abubakar ni ishara ya uvumilivu na uthabiti, akiwahamasisha vijana wengi kwamba hata ndoto zinazoonekana kuwa mbali zinaweza kufikiwa ikiwa mtu yupo tayari kujitoa kwa hali na mali. Jiunge kwenye familia yetu ya WhatsApp kwa kufollow channel yetu ya Izoko World. Utapata fursa ya kuwa wa kwanza kuangalia makala zetu pamoja na kuchagua ni video gani ifuate au iwe inahusu nini. Asante sana kwa kuniazima masikio yako. Tafadhali usisahau kusubscribe channel yetu ya Izoko World na kubofya kengele itakayotokea kulia kwako. Asante.